Nao viongozi wa makanisa sasa wanamtaka Rais William Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na kuteua baraza jipya. Viongozi hao pia wamemtaja Inspekta Jenerali wa Polisi Japeth Koome kama baadhi ya wale wanaohitaji kupigwa kalamu kutokana na mauaji na kukamatwa kwa waandamanaji humu nchini. Haya yamesemwa wakati wa ibada maalum ya kuwakumbuka waliouawa kwenye maandamano ya kupinga serikali yaliyoshuhudiwa hapa nchini. Kama anavyotuarifu sasa Brenda Wanga.
Haikujalisha walikuwa wa dhehebu gani, wote walikusanyika katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, wakiwa wameungana katika maombi kwa ajili ya familia za vijana waliopoteza maisha katika maandamano ya wiki tatu zilizopita.
Emergency Center supported by
Familia za wale waliofariki wakisimulia jinsi maisha yao yamebadilika.
Imagine hata maguys wenye tuko nao home, maboys walikuwa wakiangalia tu hivi, yani wananiuliza like, manze bro, what's this? Boys alikuwa tu hapa hivi na sisi, saizi hayuko, but iko tu sawa, yote ni ya Mungu. Wanasemaga maji yakimwagika haiwezi zoleka, but we should prepare a way that this does not happen to another, ama tuseme tu someone's parent ama someone's kid. Unacheki?
Maombi hayo maalum yalipangwa na muungano wa NCCK na muungano wa Evangelical Churches, ambapo makanisa yote wanachama walifanya maombi na ibada za ukumbusho kwa watu waliopoteza maisha katika maandamano ya hivi majuzi ya kupinga mswada wa fedha. Viongozi wa kidini wakichukua msimamo kuhusu ukatili wa polisi ulioacha makumi ya watu wakiangamia na mamia kujeruhiwa.
First one is to dissolve the cabinet. The president has himself said that his cabinet is incompetent. Kenyans are saying he has an incompetent cabinet. And in addition, many members of his cabinet are also corrupt. And Kenyans are saying it is time for him to dissolve the cabinet, not to reshuffle, but to dissolve.
Pia walikiri kile walichoita kushindwa kwao na kuahidi kubadilika, huku vijana wakitaka uwajibikaji zaidi kutoka kwa wanasiasa.
Introspection, we are implementing that code of conduct that was given to us and supported by Hesabika to implement it, and we are seeking to implement it in every church, and it includes issues of financial probity, issues of moral conduct, issues of handling politics within the premises of the church. It includes matters of training and capacity building of our leaders in the churches. And so we are doing this to be able to restore and to respond. But even before these young people came up with this, we had already begun to do this, and we shall implement it as is. Thank you.
Chris Gitonga, Rex Masai.
Waliouawa walipewa heshima na kumbukumbu kama mashujaa katika kupigania utawala bora kutoka kwa wale walio katika nyadhifa za uongozi nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.